Sasa nikupe baadhi ya ilaji, baadhi ya dawa. Leo kuna vipindi kama viwili tu, wala hatusongi sana, lakini sikutegemea kwamba hichi kingekula muda. Sikutegemea kama hichi kingekula muda. Dawa yake shetani huyu kumkomesha kabisa kwa uwezo wa Allah. Leo naelezea dawa chache. Kuna dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Powder. Hii dawa inampasa sana mwanamke ainywe, na naomba leo niwe mwaminifu. Haya matatizo niloyaeleza, kuna mtu tena wa jirani yangu mno, au karibun minni, au kariban li, au akhu li, wa karibu yangu au ndugu yangu sana. Hii misukosuko imempata, alhamdulillah, nikamuopoa na dawa hizi. Nitakuonesheni dawa nilizomuopoa. Tena yeye nimemuopoa mara hizi, nimemuopoa mke wake pamoja na yeye, na mpaka sasa ninavyosema, alhamdulillah, ndoa inaendelea, ina amani. Ndoa inaendelea, ina amani. Nikupige mkwara zaidi, hata leo tunaye, hata leo tunaye. Kwa hiyo amesaidika na Allah tu alinipata ufiki, mpe dawa hii, mpe dawa hii, akasaidika. Dawa ambazo nilimwopoa nazo naomba nizioneshe. Nilimwopoa na hizi dawa nne. Kuna ya tano moja. Dawa nyingi za madudu, lakini hizi dawa nne hizi leo lazima tuzipe heshima yake. Hizi dawa nne hizi. Dawa ya mwanzo kabisa, dawa ya mwanzo ni dawa hii ya Wikayati Aljinni. Nilimwambia wewe ukifika nyumbani kwako yule shetani anakusubiri barabarani, ukiingia ndani ni visasi. Hii dawa utaenda imma uichome au uipigie deki au uifukize kila chumba, hasa sehemu nyeti, chooni, mvunguni, dalini. Hii nyumba hii anza kuichoma, ukifika usikae tu. Ukichoma moshi wake kwa majani yalowekwa ndani, huyo jini hakai. Alafu musome Suratu Bakara hata baadhi ya maeneo. Hii chomwe hii. Hii chomwe, hata akiondoka kwa njia kama nyoka basi utaona anaondoka. Hii. Na kuna baadhi ya watu wametumia, sema nimeona nyoka kaondoka. Na kuna watu wengi hasa hii Mombasa, Garissa, mtu kila ikifika usiku anaona sisimizi wa ajabu wengi wengi, asubuhi hamna kitu. Naambia choma hii dawa, good kweli kweli, masha Allah. Hii dawa nafanya vile vitu ambavyo viliwasaidia watu maana na Allah naye anatuona vile vile. Kwa hiyo usije ukamtolesha mtu shilingi kumbe hamna kitu, utapata dhambi. Kumbe ni majani ya mpogopogo tu umechukua huko, utapata madhambi. Maanake ifikie hatua ruqya kweli tufanye kazi, lakini pia tuwe na nembo ya kuwasaidia watu, na akhera ipo, na akhera ipo. Na mimi sioni aibu kukutajia mizizi yote, kwanza nishatajaga, ila leo ni ziada tu kwamba muda hauniruhusu. Kwa hiyo dawa ya mwanzo wikaya hii inafaa sana majumbani. Mimi si ni tabibu wa tiba hizi za kiasili, basi hata mimi nikihisi vurugu nyumbani huwa naichoma. Kweli tunazo adhkari, tunazo ayati, kwani watu wote wanaweza soma? Na Qur'ani haijakataza kwamba njia zingine za asili zinakatazwa. Ndo maana wale wazee wetu wa zamani ikipigwa fataha kuna ubani, au sio? Kuna aludi. Ubani maana yake ule mti wa ubani huwa mashetani hawaupendi. Zile nyudi unavyoziona mtu akichoma udi, si unaona kichwa kinajaa afu anapandisha, watu wanajua udi unaleta mashetani. La hasha wakalla, hauleti mashetani, ila unamkera yule shetani, ile harufu yake, ndio maana mtu anaanza kujisikia hovyo. Angejua kila siku angeupaka udi, hiyo habari ingeondoka. Ndio maana unakuta watu madukani wanachoma sana udi na wanasema tunaweka baraka ya riziki. So mijini jini ya ajabu haingii, inatiatia mikono sana. Sasa ubani na aludi ni mithili ya vitu kama hivi, vikichomwa nyumbani basi kheri inapatikana. Hii ni ya kwanza hii dawa. Nilimwambia ndugu yangu tumia sana hii dawa. Dawa ya pili nilomwambia anywe yeye na mke wake. Mke wake alitumia hii dawa inaitwa Sehiria Ashiqiyu Powder. Hii imechanganywa vitu vingi karibia 13. Sijui tufaha aljinni, sijui nini, dawa za Kiarabu na za Kiswahili. Hii dawa ni nzuri sana, inaondosha uchawi, inaondosha sihiri, inaondosha vurugu. Hii dawa akawa ameinywa mke wake pamoja na yeye, nafuu ikaja. Lakini pia Dawa kali sana ya kuondosha uchawi, na hii ni dawa ya vidonge. Hii imechanganywa vitu karibia 32. Hii dawa hii hata Ujerumani wanaijua. Ujerumani wanaijua. Alikujaga mtu hapa, mzungu kabisa hapa, mzungu kabisa hapa, alikuja kuuliza hii dawa hii. Hii dawa ni vidonge tu hichi. Tena unameza kimoja tu kila baada ya siku 3, lakini habari yake nzito. Tumwachie Allah tu, lakini bwana sihiri. Tena utashangaa hichi kijidonge ukitumia mtoto wako mchanga aweza akakushinda akanywa hichi kidonge yuko normal. Utamuonea huruma mtu mwenye sihiri. Akinywa mtu mwenye sihiri, jasho itaweza ikamiminika au akapata choo kilaini kweli kweli, akachoka kweli kweli. So inatafuta sana mambo hayo ya sihiri. Hii inaitwa dhihabu rijza shaitani. Nikamwambia tumia hii ndugu yangu. Yeye mwenyewe alivyotumia kidonge kimoja, shekhe niongeze cha pili. Nikamwambia nimekwambia kila baada ya siku 3. Kwa nini? Ambia nilivyotumia shekhe naona wallahi maumbile yamesimama mpaka yananiuma. Nikamwambia ngoja kwanza umalize dawa, una uroho gani wewe? Subiri umalize tiba, mambo yataendelea. Baadaye ananipigia simu, ambia shekhe bwana nimeshindwa bwana. Lakini kwa mbali tu nimepita kidogo, ambia ni halali yako, hamna neno. Hamna neno. Hii dawa hii. Hii dawa hii. Na dawa nyingine muhimu zaidi, na dawa nyingine muhimu zaidi ambayo nilimpa ni haya mafuta. Walikuwa hawalali usiku, lakini haya yakamsaidia akawa analala vizuri. Na haya mafuta nasema ndo dawa yetu kuu hapa hasa. Nishayaelezea sana, we search tu huko kwenye vipindi hivyo, tafuta mafuta makali, utaona ile video yake itakuja jinsi nilivyoyaelezea, utakinai. Unajua kitu ni imani. Dawa ya mwisho ambayo hii sasa ndo ya kumkimbiza huyo jini mahaba, huyo jini mkorofi, ni hii hapa, na nioneshe matumizi yake. Hii dawa hii inaitwa sihiria shikiyu bukhuri. Hii dawa unavyoitumia unafanya kama hivi, yaani dawa nzuri sana. Unawasha jiko kama hivi, sawa eh? Ukiwasha jiko unaweka sufuria yako ya maji. Ukishaweka sufuria ya maji, unaweka maji lita 2, hii lita 1.5, unaweka 2 liters. Umeona? Ukishaweka lita 2, dawa hii ili ifanye kazi na utaenjoy dawa hii. Na hata yule mwenye matatizo ya macho, hata watoto itakiwa afungue macho. Dawa hii, ile kijiko yangu mshaichukua vijana? Haya. Unaweka vijiko viwili. Hii tunaitumia kama kijiko. Huweki kwanza, unaacha haya maji yachemke mpaka dakika ya mwisho. Yakishakuwa yamechemka kwa nguvu, ukiwekea jikoni unaipoteza dawa. Yakishachemka kwa nguvu, yamechemka uzuri tu haya maji, unafanya nini? Unachukua sasa haya maji sasa, hapo ndo yashachemka sana ya moto, ndo unaepua kila kitu. Ufanye bismillah bwana, ismullahi adham, bismillahir rahmanir rahim. Unaweka hapo, yatakuwa yanachemka. Sasa ule mvuke mkali, unamchukua mtu mwenye majini mahaba, unachukua kijiko cha mwanzo moja, sawa eh? Unachukua kijiko cha pili, hata hii funiko unaweza ukatumia sehemu ya kijiko. Umeona? Yani hapa ingekuwa ya maji yamepata moto wote hapa, tungetoa machozi na makameramani kwa sababu ya vile vitu vilivyochanganywa. Unaweka mbili, halafu unachukua mwiko, ule mwiko unakoroga taratibu ili usiungue, alafu unachukua shuka zito unatoa nguo zote. Basi dakika chache, yani haya ndio yanayotokea. Dakika chache mwenye jini, mwenye uchawi atatetemeka kwa nguvu pale ndani, usiogope. Atawezeka sana. Kwa hiyo unatulia, unamsaidia ili asije akaungua, afu unakoroga kwa utaratibu, anazidi kutingishwa. Afu sasa kama ni mwanamke mwenye yale maharufu, mwenye yale mambo, ukimgusa unapata ganzi, yakishapungua ukali maji, achutamie kidogo. Akichutamia ile dawa inaingia, wala haimuumi, ila yule shetani anakuwa hakai. Sasa cha kukufundisha, kuna hasadi na kijicho, vitu viwili tofauti. Baada ya kujifukiza ule mvuke, ukiingia kwenye maji yale, Unatia nia ya kuondosha aini, kwa sababu aini ni mbaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu naomba uniondoshee aini ilionisibu, mikosi ilionisibu, nuksi zilizonisibu. Unajifukiza. Ukishajifukiza, baadaye yakipoa haya maji yashakuwa pia dawa, unayachukua unaenda bafuni. Ukienda bafuni unatia nia ya kuondosha hasadi. Hapo umeondosha aini, kule unaondosha hasadi. Unafanya hii dawa wiki nzima mpaka inaisha. Kwanza ilivyo ule mvuke wake, hata ukiwa na homa linaondoka. Hizi ndo dawa ambazo nilimsaidia yule ndugu yetu, lakini dawa za mwisho ambazo unaweza ukaongezea nazo ni nzuri. Kuna dawa hii pia ya kufukiza tena, ya kulamba tena, na kuna dawa simple ya vidonge unakula. Hizi ndiyo dozi ambazo ziko, ukizichukua zote utapona haraka. Lakini ya mwisho ambayo ni dawa iliongezeka juzi tukaita Rujum Kaini Mis'ar, hii nayo ni nzuri. Ile miti tulioitajataja, sijui mbazi, sijui mnini, ni dawa ya kiasili, lakini nimeichanganyia kidogo na dawa pia za Kiarabu, kwa sababu sisi hasa mimea ya Kiarabu ndio tumeisomea. Hii nayo ina mambo yake. Hii nayo ina mambo yake. Hii haihitaji maji ya moto, ila matumizi yake dawa hii unaifungua kama hivi. Bismillah, usisahau unapiga bismillahir rahmanir rahim. Wewe fanya tiba, usiseme dawa za Sheikh Othman Michael mia mia. Wallahi tumia dawa, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi niseme inni la ashfi ahadan, innama kwa adatu hasli, innama yashfi Allahu ta'ala, fa in amanta billahi in shartiyya da'awtu Allah ta'ala an yuafiyaka. Bas khalas, anayeponya ni Allah. Kwa hiyo mimi na wewe tumuombe Allah akupe shifa. Hii dawa hii utakavyoitumia, maelekezo yake, unaona pia ziko tofauti, hii ya blue, hii ya kijani, sawa eh? Unaona zina utofauti mkubwa eh? Sasa hii matumizi yake haihitaji maji ya moto, unaweka nayo 2 spoons, vijiko vyako viwili namna hii. Inatumika pia kwa kinga. Afu namna hii ukishaweka vijiko viwili kwa kuondosha mambo ya hasadi, unachukua salt, sawa, stone salt hii hapa, chumvi ya mawe. Hizi chumvi za mawe zinalimwa hasa baharini huko. Chumvi ni dawa, chumvi ni dawa na inafanyika katika mambo mengi tu. Chumvi unachukua vijiwe vyako saba, kijiwe cha kwanza, kijiwe cha pili, kijiwe cha tatu, kijiwe cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Ukishachukua hivyo, unaingiza mkono, unaanza kuipekecha we mpaka inalainika. Mawe yote haya baadaye yanalainika. Ikishakuwa imelainika vizuri, unaenda kama ni bafuni au chooni, unaoga kuondoa mikosi na nini, inshallah itakusaidia. Lakini pia unaweza ukaioga na kitu hichi. Kitu sipendi kukielezea kwa upana. Maziwa haya, maziwa haya, hii ni ziada ya dawa ambayo imekuja kwetu. Haya ni maziwa, na kwa sababu maziwa miongoni mwa vitu ukikaribishwa usikatae kunywa maziwa. Kwa ina mimi kidogo niyaonje, bismillah. Maziwa Mtume aliyachagua Isra wal Miraj, alipoletewa thalathatu ania, vyombo vitatu, akanywa maziwa, akaambia ikhtarta fitra, wamechagua elimu wewe. Yaani ukiota unakunywa maziwa, miongoni mwa tafsiri zake hiyo ni elimu. Ukipewa maziwa usikatae, ukipewa maziwa usikatae. Kwa hiyo hapa sikupeni, maana najua hamtokataa. Ngoja kidogo niongeze tena. Msisitizo wa maziwa ni kitu kimuhimu sana. Maziwa ni tiba, hata peponi yapo yametajwa. Kuna labanun lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mto wa maziwa sio mtindi peponi. Maziwa ya ngamia ni tiba. Usifanye israfu katika kujisafisha zaidi mwili. Katika kujisafisha zaidi mwili, wanasema dawa hii hapa ya mti mkuu pamoja na mbaazi na baadhi ya dawa unaweka kidogo haya maziwa kama sunna. Tukisoma maziwa Hata mtu akiwa na matatizo ya macho unaweza ukamsafisha maziwa, unaweka kidogo tu, kidogo tu basi inatosha. Usije ukafungua mlango ukafanya israfu, watu wana hela mpaka wanaoga maziwa. Hapana, kidunchu sana. Ni sehemu ya matumizi, ni sehemu ya kujiweka vizuri afya yako. Pia ukioga inaweza ikaondoka mikosi. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu tumepata njia nyingi za kuondosha hasadi pamoja na njia zetu za dua. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini naomba niombe radhi waandishi pamoja na wasikilizaji. Maudhui hii imekuwa ndefu, lakini insha Allah namba za Sheikh Othman ibn Michael zinapita katika luninga yako. Njoo uongee pamoja na yeye, asa kheri akakusaidia. Cheo ulichofukuzwa pengine ukarudishwa, lakini maradhi yaliyokupata, kuolewa, kuachika, huu ni mtihani wa hali ya juu kabisa. Kina dada wanalia, hawana pa kwenda tena. Ushazalishwa watoto wawili watatu, watakutaka nani tena? Unapoteza future. Vibinti vidogo, ana miaka 18 ashaolewa mara 6. Ni aibu, thumma ar thumma ar, lakini watafanyaje? Mshike binti yako, njoo uongee na Sheikh Othman, inshallah atakusaidia. Lakini ukiwa mbali atakutumia hizi dawa, utatumia na wewe utapata nafuu. Asanteni sana, wallahi nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.